Mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Mwenye dhambi, mtazame huyo aliyeangikwa juu. Mwenye dhambi, mwenye dhambi dhaifu, mtazame tu, wala usifanye tashwishi. Imba, tazama, tazama uishi, mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Uimba, tazama, tazama, tazama uishi, mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. O, kama mwana kondoo hakuondoa dhambi, kama deni zetu zote hakulipa, mbona imemwagika damu? Imba, tazama, tazama, tazama uishi, mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Oh, tazama, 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 tazama uishi, mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Tazame Yesu aliangikwa pale juu msalabani. Aliangikwa msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe, tukaweze kusamehewa na kuponywa. Oh, sikutubu na sala ikomboayo, ila damu iliyo salama na aliyeimwaga aweza sasa dhambi zako kukufutia. Mimi sikutubu na sala ikomboayo, ila damu salama na aliyeimwaga aweza sasa dhambi zako kukufutia. Uimba, tazama, tazama, tazama uishi, mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Uimba, tazama, tazama, tazama uishi, mtazame huyo aliyeangikwa juu,
hivi sasa upate ishi.
Ndugu, usiwe na shaka, Mungu amesema
hakuna
alilolisa hapo
Hapo alipokuja alitimiza kazi zote alizoanza.
Ndugu, usiwe na shaka, Mungu amesema
hakuna
Tazama kweli, mtazame huyo aliye
Aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi.
sasa. Oh, hivi sasa. Oh, imba hivi sasa. Mtazame hivi sasa. Mtazame Yesu hivi sasa. Mtazame Yesu hivi sasa. Oh, mtazame hivi sasa. Mtazame hivi sasa. Mtazame Yesu hivi sasa. Mtazame hivi sasa. Jeshi.
You may have.
Mungu wetu anasema kidogo ulicho nacho ni bora.
Our God says whatever little you have is better.
Mahali paweza kukosa na maendeleo,
Where there is no progress, and there are people who are very strong, there are people who have the ability, but then they don't know what is right.
na kuna watu wenye nguvu, kuna watu wenye uwezo, lakini hawaijui haki. Lakini hata kama kuna watu wachache, lakini wanaijua haki, wanajua kupenda jirani, wanajua kupenda ndugu, kichache chake analeta kwa umoja,
But if there are fewer people, but then they know what is right, and they know how to love neighbors, they love how to love brothers. Whatever little you have, you bring it to the unity.
na ni la Mungu hilo.
And that's the word of God.
Utaona kunafanyika mambo makubwa.
Then you find that so many big things are being manifested.
Na mahali kuwe na watu wengi
And a place may have many people, they are filled from different areas,
wamejaa vingi, lakini hawana kujua haki.
but then they don't know what is right.
Kutoa chake kifai jirani anaona ni kupoteza.
Then giving their own things to them is losing.
Utaona hakuna maendeleo.
Then you find that place has no progress.
Anasema kidogo alichonacho mwenye haki ni bora
He said, whatever little the righteous may have is better,
kuliko wingi wa mali, lakini mali hizo zina watu hawajui haki.
other than plenty of things. But then those well-born people who do not know what is right, they hate one another.
Wanachukiana, wanakuhusudiana, wanakudharauliana.
They hate one another. They despise one another.
Utaona pale pale kuna mtu analala njaa
So you find at the same place people are sleeping hungry.
na jirani anacho cha kufaa jirani mwenzake,
But a neighbor does not know how to benefit his fellow neighbor because they don't know what is right.
maana hawaijui haki. Haki ni kutendeana mema, ni kuhesabiana bora.
What is right? Righteousness is doing what is right and esteeming each other better.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio kidogo chako usidharau.
So whatever little you may have, not despise it.
Usiseme mtu kama mimi nipeleke kilo moja ya sukari itafaa nini?
Do not say a person like me. Then I bring 1 kilo of sugar.
Kilo moja ya sukari italisha watu hata 20 kwa siku moja.
No, 1 kilo of sugar is going maybe to feed 20 people one day.
Ndio mimi huwa nauliza kila siku, kilo ya sukari hii watu 20 sidhani kama watamaliza.
So that's why I ask you every day, 1 kilo of sugar for 20 people. I don't know they can finish it all.
Kama ni vikombe vile viwili,
If it is for the 2 cups,
maana tumbo zimeponywa na Bwana Yesu,
because the stomachs are healed by Jesus Christ.
na kikombe ni kijiko kimoja na nusu.
And a cup may take maybe 1 teaspoonful.
Au sukari nayo hatuili kama zamani ile ya chai.
So we are not consuming sugar like we were consuming the time when we were taking tea from Christmas to Christmas.
Ya chai ni tangu Christmas pa Christmas. Maana zamani zile za kwetu kule Chonyi, chai ni Christmas pa Christmas.
Because those olden days we were in Chonyiland, we were taking tea from Christmas to Christmas.
Sasa ni Christmas ndio ninywe chai basi. Sasa hiyo kikombe ya sukari, hiyo sukari unayotia humo ndani ya kikombe
So if it is Christmas that I take tea, then the amount of sugar that you put in the cup,
unaila, maana hutakula tena mpaka Christmas.
you are putting a lot of sugar because you'll never sit again until Christmas.
Ndio utaweka tena uweke tena uweke.
That's why you put a spoon, another spoon.
Hiyo kilo moja ni watu watatu wanne kuishi.
So maybe 1 kilo can be consumed by 3 or 4 people
Mpaka ufanye kufanya hivyo,
until there is a solution down there.
maana imebaki humo asali.
Because there is like honey inside there, the cup.
Lakini tumeokolewa na Mungu wetu.
But then we are delivered by our God.
Kikombe kimoja viwili,
1 cup or second one,
sukari ni kijiko kimoja, kimoja na nusu.
and 1 teaspoonful of sugar.
Haleluya.
Hallelujah.
Kikombe kimoja cha chai viwili imetosha.
To 1 cup of tea or maybe 2 cups of tea,
Maximum vitatu.
maximum 3 teaspoonfuls.
Mimi hata vitatu siwezi.
I cannot even take three cups of tea.
Lakini zamani hizo
But before,
ilikuwa nikala ugali tena ipite huku liende huku.
I would eat a lot of food, and then the sun will rise from the east and going to the west.
Uwe mvure na umaliza hiyo sahani na mboga zake, tena nitoke huku liende huku.
I finish one full plate with all the relish, and again, the sun will arise from the east going to the west.
Tena mama aniulize, je, umeshiba mwanangu?
And my mother will ask me, are you filled, my son?
Lakini nilipokuja hapa nikashangaa na watu waliokombolewa na Bwana Yesu.
But when I came here, I was surprised by people who were delivered by Jesus Christ.
Kaugali kama ngumi hivi, tena mtu anakata tena.
A very small lump of food, and then one divided at the middle.
Basi nikatamani kula huko, hata sikuombewa pepo ya ulafi.
Then I desired that type of eating. I wasn't prayed for that demon of gluttonous.
Mimi nilitamani kaugali tu kama hivi, tena ndugu anakata tena anakula, anasema asante sana.
For me to eat a small share of food, and then you eat it, you cut it at the middle and eat it and say you are filled.
Kasema Mungu huyu anayeweza kuponya pepo ya ulafi.
Then I said, this God who can heal somebody of these demons of glutton.
Basi nami nikataka, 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 nikataka.
So I also wanted to be that way. I also wanted to be that way. I also wanted to be that way. I also wanted to be that way.
Tangu mkutano wa kwanza niliokuja hapa mwaka wa 76 Pasaka, nikatamani kula huko.
From the beginning of the crusade, when I came here in the month of 76, I desired that type of eating.
Bwana akaniponya pepo ya ulafi
And the Lord healed me of that gluttonous because of that willingness.
kwa kutaka tu, kwa kushangaa na kule kula kwa wandugu.
By being surprised by the way they were eating.
Amen.
Amen.
Ukiwa humu katika Mungu wetu unaweza kutoka pepo kwa kule kushangaa tu.
So if you are here in our God, you may be cast out demons because of being surprised alone.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kushangaa na watu hawa ambao wamevaa hivi tena wanasifu Mungu, hawajali makoti yao.
Because of being surprised by these people who they are dressed like this and then they are praising God.
Yaonekana Mungu wako pamoja na Mungu.
Looks like God is together with them.
Waweza kupona hata kule kushangaa peke yake.
So you can be healed when you are surprised.
Uone watoka hapa mzima.
And then you see your people are healed.
Amen.
Amen.
Useme kama wokovu ni ujinga, hawa watu wote hawana masters na hawa watu wote hawana madigrii, yako humu humu, lakini walikuwa nayo na ulafi huko na tamaa za zinaa ziko na uchungu umejaa na mashaka yako, lakini walipokubali Bwana Yesu wakaokolewa, wakaponywa.
You say, what? If salvation is foolishness, so all these people are not having masters. So all these people don't have degrees. They are here with us, but then they had them, and the gluttonous was with them, and the lust of fornication was with them, and bitterness was filled with them, and a lot of trouble. But when they accepted the Lord Jesus Christ, they were delivered, and they were healed.
Leo wamekuwa wangwana na digrii zao hazikuwafaa kitu.
And today they are very humble, and their degrees were nothing to them.
Leo wanafanya kazi za makampuni kwa uaminifu,
So today they are working companies with a lot of faithfulness because the Lord has healed them.
maana Mungu amewaponya. Kidogo alicho nacho mwenye haki
The little that a righteous man has
ni bora kuliko wingi wa mali, lakini mali hizo zina watu hawajui haki.
is better than the riches, but then those riches are people who are wicked.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni zao tu na watoto wao peke yake.
They have them for their children.
Hata jirani yuko hapa, mwanawe amefukuzwa na karo,
Even if a neighbor is there and his child has been checked because of school fees,
hana huruma ya kusema angalau shilingi 5 hizi pelekea mwana shule.
you are not merciful. At least you say 5 shillings, take the child back to school.
Hajui haki.
You don't know what is right.
Lakini wachache hawana vingi, lakini wanajua haki.
But then the little, they don't have much, but then they know what is right.
Haki ni kupendana na kusaidiana na kuhesabiana bora.
What is right is loving one another and assisting one another and esteeming each other better.
Utaona mahali hapo kuna amani, kuna maendeleo.
Then you find that place has a lot of peace. There is some progress.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio usidharau kidogo chako ukasema ni kidogo, mtu kama mimi nipeleke nusu kilo.
That's why don't despise whatever little you have. You are saying it's little. Then a person like me to take only 1 kilo.
Ndio uwezo wako, lete.
That is what you have. You just bring it.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.